Duru ya mazungumzo ya kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza imemalizika bila mafanikio yoyote mjini Cairo, huku ujumbe wa Hamas ukikataa masharti mapya yaliyoletwa na Israel. Haya yanajiri baada ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hezbollah la nchini Lebanon kukabiliana vikali mapema jana kabla ya pande hizo mbili kurudi nyuma kuepusha kuzuka kwa vita vikubwa. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Afisa huyo wa Marekani alizungumza kwa sharti la kutotambulishwa, amesema mazungumzo hayo yataendelea, lakini katika ngazi ya chini siku zijazo, katika juhudi za kuziba mapengo yaliyosalia. Afisa huyo amesema makundi ya ngazi za chini yatasalia mjini Cairo kukutana na wapatanishi wa Marekani, Qatar na Misri kwa matumaini ya kushughulikia masuala ya mvutano yaliyobaki. Afisa huyo aliyataja mazungumzo ya hivi karibuni yaliyoanza siku ya Alhamisi huko Cairo na kuendelea hadi jana Jumapili kama yenye tija na kusema pande zote zilikuwa zikifanya kazi kufikia makubaliano ya mwisho na yanayoweza kutekelezwa. Walioshiriki katika mazungumzo hayo ni pamoja na mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA William Burns na mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea. Ujumbe wa Hamas haukushiriki moja kwa moja katika mazungumzo hayo, lakini ulipewa taarifa na wapatanishi wa Misri na Qatar. Katika hatua nyingine, kundi la Hezbollah limedai kulenga kituo cha kijasusi cha jeshi la Israel karibu na Tel Aviv kama sehemu ya msururu wa mashambulizi ya mamia ya roketi na droni, huku Israel ikidai kuwa mashambulizi yake kadhaa yalikuwa ya kuepusha shambulizi kubwa zaidi. Hakuna upande uliotoa ushahidi. Akizungumzia hali hiyo, msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari amesema,
We can see that Hezbollah is preparing to launch an extensive while endangering Lebanese civilians.
Tunaona kwamba Hezbollah inajiandaa kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Israel huku ikihatarisha raia wa Lebanon.
We warned the civilians located in the areas where Hezbollah is operating to move out of harm's way immediately for their own safety.
Tuliwaonya raia walioko katika maeneo ambayo Hezbollah inaendesha harakati zake kuondoka kwenye njia ya hatari mara moja kwa ajili ya usalama wao.
Hezbollah's ongoing aggression risks dragging the people of Lebanon, the people of Israel, and the whole region,
Uchokozi unaoendelea wa Hezbollah una hatari ya kuwajumuisha watu wa Lebanon, watu wa Israel na eneo zima katika ongezeko kubwa zaidi la vita.
and the whole region into a wider escalation.
Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah amesema shambulizi hilo ambalo ni jibu la mauaji ya kamanda mmoja mkuu mjini Beirut mwezi uliopita yaliyofanywa na Israel lilicheleweshwa kutoa nafasi kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, na hivyo basi makundi mengine yanayoungwa mkono na Iran yanaweza kujadiliana na Iran iwapo yote yaishambulie Israel kwa wakati mmoja. Mbali na hayo, takriban mashirika 60 ya vyombo vya habari na kutetea haki za binadamu leo yametoa wito kwa Umoja wa Ulaya kusitisha makubaliano ya ushirikiano na Israel na kuiwekea vikwazo, huku yakiishtumu kwa kuwaua waandishi wa habari huko Gaza. Wito huo umetolewa kabla mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels tarehe 29 Agosti.
Shukran Tatu Karema kwa ripoti hiyo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili katika mji wa Solingen leo Jumatatu baada ya mwanaume mmoja raia wa Syria anayeshukiwa kuwa na uhusiano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS kuwashambulia watu kadhaa kwa kisu. Zainab Aziz anaelezea zaidi.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatazamiwa kutoa heshima kwa wahanga wa shambulio la kisu katika jiji la Solingen ambapo maua, mishumaa na ujumbe wa maandishi vikiwa vimetanda barabarani tangu Ijumaa usiku. Solingen ni jiji lenye takriban watu 160,000, liko kati ya miji ya Dusseldorf na Cologne. Mshukiwa ambaye ni raia wa Syria mwenye umri wa miaka 26 amewekwa kizuizini tangu Jumapili jioni akikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa mwanachama wa kundi la kigaidi la IS na pia anatuhumiwa na mauaji. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wanaopambana na ugaidi wanamchunguza mtu huyo anayeitwa Isa Al-H. Mashambulio hayo yalifanyika siku ya Ijumaa jioni wakati wa tamasha katika jiji la Solingen lililopo magharibi mwa Ujerumani. Watu watatu waliuawa baada ya kushambuliwa kwa kisu na watu wanane walijeruhiwa, huku wanne kati yao wakiwa katika hali mahututi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameyaeleza mashambulio hayo ya kisu kama uhalifu mbaya na amesema ni lazima nguvu kamili za sheria zitumike. Akielezea kuhusu shambulio hilo la kisu, mjumbe wa bunge la Ujerumani Ingo Schäfer amesema
Der Schock in der Stadtgesellschaft ist immer noch riesengroß.
Mshtuko katika jamii bado ni mkubwa. Tumefanya kumbukumbu kwa kunyamaza kimya Katika mji ulio umbali wa chini ya mita 100 kutoka hapa, na walikuwepo washiriki zaidi ya 1500. Binafsi sijawahi kupatwa na hali ya huzuni kama hii katika jiji hili.
In dieser Stadt erlebt.
Kutokana na shambulio hilo baya la kisu katika mji wa Solingen, upande wa upinzani umeongeza shinikizo la kupinga wahamiaji. Friedrich Merz, kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha Christian Democratic Union CDU, ametoa wito wa kufanyika uchaguzi ili kusitisha mara moja upokeaji wa wakimbizi kutoka Syria na Afghanistan. Waziri wa mambo ya ndani wa jimbo la North Rhine-Westphalia Herbert Reul, liliko jiji hilo, ametaka ukaguzi uimarishwe katika mipaka ya Ujerumani na kuwakataa wakimbizi. Amesema ni sahihi kuondolewa nchini Ujerumani wakimbizi ambao maombi yao hayajakubaliwa na hasa wa kutoka Afghanistan na Syria anakotoka mshukiwa wa mashambulio ya Solingen. Katibu mkuu wa chama kinachotawala cha Ujerumani Social Democrats Kevin Kühnert amepinga wito wa upinzani.
Hakika tunavuma kwa kishindo. Na muda mfupi uliopita Kansela Scholz amesema ataimarisha sheria za umiliki silaha na kuchukua hatua kali dhidi ya wahamiaji haramu. Zaidi ni katika matangazo yetu ya jioni. Kamati ya kanda ya Afrika ya shirika la afya duniani WHO inaanza mkutano wake wa siku 5 katika Jamhuri ya Kongo unaotarajiwa kujadili jinsi bara hilo linavyokabiliana na mlipuko wa homa ya nyani Mpox, huku kukiwa na ongezeko la wagonjwa wa Mpox ambapo takriban visa 19,000 vilirekodiwa hadi kufikia wiki iliyopita. Grace Kabogo anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus na mkurugenzi wa kanda ya Afrika ya WHO Matshidiso Moeti wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo unaoanza leo Jumatatu pamoja na mawaziri 47 wa afya kutoka katika eneo hilo. Kulingana na tovuti ya shirika la afya duniani, ajenda ya mkutano huo wa kilele wa Congo Brazzaville ni pamoja na maandalizi ya dharura ya afya, jinsi nchi za Afrika zitakavyosaidiwa kukabiliana na Mpox na maendeleo ya huduma ya afya kwa wote. Akizungumza kabla ya kuanza kwa mkutano huo, Tedros amesema ushirikiano wa kimataifa unahitajika.
It's clear that a coordinated international response is essential
Ni wazi kwamba mwitikio ulioratibiwa wa kimataifa ni muhimu kumaliza mlipuko huu na kuokoa maisha. Dharura ya afya ya umma na wasiwasi wa kimataifa ni kiwango cha juu zaidi cha tahadhari kulingana na sheria ya kimataifa ya afya.
under international health law.
Mkutano huo unafanyika siku chache baada ya WHO na vituo vya kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika CDC kuomba msaada wa kifedha, ushirikiano zaidi wa kina na ushirikiano wa pamoja katika kukabiliana na mlipuko wa homa ya Mpox. WHO imetoa kiasi cha dola milioni 1.5 kutoka kwenye mfuko wa dharura ili kuushughulikia ugonjwa huo na inatarajiwa kutoa fedha zaidi pamoja na kupata fedha kutoka kwa nchi wafadhili. Hata hivyo, Tedros amesema mpango wa kimkakati wa kujiandaa na kukabiliana na Mpox unahitaji dola milioni 135 za awali. Nchi za Afrika zimeongeza ufuatiliaji na hatua za kudhibiti wakati mlipuko huo ukienea zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi hiyo ikijiandaa kuanza kutoa chanjo ndani ya wiki hii ikiwa zitafika kwa wakati. Wakati huo huo, Uganda imethibitisha visa viwili zaidi vya Mpox na kuifanya idadi jumla ya wagonjwa wa homa hiyo kufikia wanne katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya ya Uganda, Henry Mwebesa, amesema leo kuwa wagonjwa wawili wameambukizwa kirusi cha Clade 1b ambacho kimezusha wasiwasi wa kimataifa. Ama kwa upande mwingine, visa 21 vya homa ya Mpox vimerekodiwa Congo Brazzaville. Waziri wa afya wa nchi hiyo Gilbert Mokoki amesema nchi hiyo imerekodi visa 158 vinavyoshukiwa kuwa vya Mpox tangu kuanza kwa mwaka huu, huku 21 vikiwa vimethibitishwa. Gabon nayo imerekodi kisa cha kwanza cha Mpox, ingawa wizara ya afya haijaeleza wazi aina ya kirusi kilichogunduliwa kwa mgonjwa huyo. Huku hayo yakijiri, chanjo za kwanza 10,000 zinatarajiwa kuwasili Afrika wiki ijayo. Aidha, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaombea walioathirika na virusi vya Mpox, hasa watu wa Kongo ambao wameathiriwa zaidi, akisema kuwa homa hiyo imekuwa dharura ya kimataifa ya afya.